DW Habari za Ulimwengu.
Kwanza ni habari hizo kwa ufupi. Msomaji ni Jacob Safari. Urusi yaanza mashambulizi mashariki mwa Ukraine. Israel yaidungua roketi iliyotokea Gaza. Na kamisheni ya haki za binadamu Ujerumani yataka wakimbizi wote wapewe haki sawa. Habari kamili. Kiev. Urusi hatimaye imeanza kufanya mashambulizi yaliyokuwa yamesubiriwa kwa muda mrefu mashariki mwa Ukraine. Haya yamesemwa na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kupitia ujumbe aliotoa kwa njia ya video. Zelensky amethibitisha kuwa mashambulizi yameanza kufanywa katika eneo la Donbas. Wakati huo huo, kiongozi huyo amethibitisha kwamba Ukraine itaendelea kupambana. Kabla ya tangazo la Rais Zelensky, jeshi la Ukraine lilikuwa limetoa tamko kama hilo likisema kumekuwa na ongezeko la mashambulizi ya mabomu. Katika siku za hivi karibuni, Urusi ilikuwa imeongeza idadi ya wanajeshi wake mashariki mwa Ukraine, huku wanajeshi hao wakiondolewa katika sehemu zingine. Jerusalem. Jeshi la Israel linasema limedungua roketi iliyorushwa kutoka ukanda wa Gaza jana. Hili ndilo shambulizi la kwanza la aina hiyo kufanyika baada ya miezi kadhaa, wakati ambapo mivutano inazidi kuongezeka kati ya Waislamu na Wayahudi mjini Jerusalem. Hakuna kundi lolote la Gaza lililodai kuhusika na shambulizi hilo lililofanyika kufuatia tahadhari kadhaa zilizotolewa na kundi la Kiislamu la Hamas kuhusiana na vitendo vya jeshi la Israel katika eneo la msikiti wa Al-Aqsa. Duru kutoka Palestina zinasema masaa kadhaa baadaye jeshi la Israel lilifanya mashambulizi katika kambi zinazotumiwa na Hamas na kundi lingine lililoko huko Gaza. Jeshi hilo limesema lengo lao moja lilikuwa kiwanda kimoja cha kutengeneza silaha. Hakuna aliyejeruhiwa katika shambulizi hilo. Berlin. Kamishena wa haki za binadamu katika serikali ya Ujerumani Luise Amtsberg ametaka wakimbizi wanaoingia Ujerumani kutoka mataifa kama Afghanistan na Syria wapewe haki sawa na wakimbizi wanaotokea Ukraine. Akizungumza na gazeti la Neue Osnabrücker, Amtsberg amesema wakimbizi kutoka Ukraine wanapewa fursa nyingi sana nchini Ujerumani. Wakimbizi wa Ukraine nchini Ujerumani, kinyume na wakimbizi wengine, wanaweza kuishi wanapotaka na moja kwa moja wanaweza kufanya kazi. Na sasa Amtsberg anasema ukosefu huo wa usawa kwa wakimbizi umetokana na miaka ya sera mbaya. Ametoa wito kwa serikali ya muungano iliyoko madarakani sasa kuyafanyia marekebisho yote hayo. Unaendelea kuisikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW hapa mjini Bonn. Washington. Marekani imeondoa sheria ya kuvaa barakoa katika vyombo vyote vya usafiri nchini humo. Mahakama moja katika jimbo la Florida imesema kwamba sheria hiyo ya kuzuia maambukizi ya virusi vya korona ni kinyume cha sheria. Jaji aliyetoa uamuzi huo amesema kwa kutoa amri ya kuvaa barakoa, mamlaka ya afya nchini humo CDC ilivuka mamlaka yake. Wamarekani walikuwa wanatakiwa kuvaa barakoa wanapokuwa katika ndege, treni na mabasi. Amri hiyo ilikuwa imeongezwa hadi mwezi ujao wa Mei. Ikulu ya White House na Wizara ya Haki zinaweza kukata rufaa dhidi ya uamuzi huo. Umoja wa Mataifa. Umoja wa Mataifa umesema waasi wa Houthi wameamua hawatowatumia tena watoto kama wanajeshi. Waasi hao wamewatumia maelfu ya watoto kupigana katika vita vya Yemen ambavyo ni vya wenyewe kwa wenyewe na vilivyodumu kwa miaka 7 sasa. Umoja wa Mataifa umesema waasi hao wametia saini kile kilichoelezewa kama mpango wa kufikisha mwisho na kuzuia usajili na kutumiwa kwa watoto katika mapigano, kuuawa au kujeruhiwa kwao na kushambuliwa kwa shule na hospitali. Msemaji wa Umoja wa Mataifa Stéphane Dujarric amesema waasi hao wamedhamiria kuwatambua watoto miongoni mwao na kuwaachia huru ndani ya miezi 6 ijayo. Mmoja wa wanadiplomasia wakuu wa Wahuthi, Abdul Elu Hajar, ndiye aliyetia saini makubaliano hayo. Johannesburg. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa ametangaza janga la kitaifa nchini humo, akisema mafuriko na mvua kubwa imesababisha vifo vya watu 443. Katika hotuba aliyoitoa kwenye televisheni nchini humo, Ramaphosa amesema karibu watu 48 bado hawajulikani walipo. Mvua hiyo imesababisha uharibifu mkubwa wa barabara, madaraja na nyumba na kuharibu usambazaji wa chakula na mafuta. Rais huyo amesema inakadiriwa kuwa watu 40,000 wameachwa bila makao kutokana na mafuriko hayo. Bandari ya Durban, ambayo ni mojawapo ya bandari kubwa zaidi za mizigo barani Afrika, imefungwa na baadhi ya maeneo hayana umeme au maji safi ya kunywa. Na hatimaye Colombo. Rais wa Sri Lanka anayekabiliwa na shinikizo la kuachia ngazi amewafuta kazi ndugu zake wawili na mpwa wake kutoka kwenye baraza lake la mawaziri jana. Hiyo ikiwa ishara wazi kwamba amekiri usimamizi mbaya wa mzozo wa uchumi nchini humo. Wabunge kadhaa wa chama chake tawala Rais Gotabaya Rajapaksa wameigeuka serikali yake na vyama vya upinzani vimekataa mwaliko wa kujiunga katika serikali ya muungano. Maandamano makubwa ya kuupinga uongozi wa Rajapaksa yamefanyika nje ya afisi yake iliyoko pembezoni mwa bahari, huku waandamanaji wakikita kambi kwa zaidi ya wiki moja, ila kiongozi huyo kufikia sasa amekataa shinikizo la kumtaka ajiuzulu. Serikali ya Sri Lanka inajiandaa kufanya mazungumzo na shirika la fedha duniani IMF kwa ajili ya kunusuriwa kutoka kwenye mzozo huo wa kiuchumi. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka Bonn.